Anaitwa Sir Jay, ndo aliyetamba na nyimbo ya ndo huyo huyo. Sasa mimi nimejiuliza kuelekea siku ya wananchi, Sir Jay akipewa nafasi ya kuperform ataperform vipi? Kuna majina pale ametoka, si aliimba pale Kaseke, sijui Mwaisa Mtumbadi, sijui nini na nini, aliwaimba pale kina Chico Ushindi ameleta ndo, sasa hivi hawapo. Atupe jibu lake. Vipi ndugu yangu, kwema? Baba unaupiga mwingi, hongera sana.
Kwema kwema sana, asante
Niambie shauku yako ikoje kuelekea kilele cha wiki ya wananchi? Ndio imeanza, una shauku kiasi gani?
sana. Unajua hii ni wiki ya kujivunia kwa sisi wananchi. Kwa hiyo mimi kama mwananchi natamani nifanye kitu kikubwa sana. Yes. Nimejipanga. Kwa hiyo kuanzia kesho tarehe 1 watu watarajie kitu kingine. Yes.
Kuna surprise unaandalia?
Sana.
Kuna majina unabadilisha pale?
Tunawakumbusha msosi upo wa pesa mwitu, yaani andaeni matumbo yenu.
Yes, lazima editing ifanyike kwa sababu unajua ndo huyo huyo inatumika kama ngoma ya utambulisho kwa wachezaji.
Alafu baada ya supu tutapiga mziki kidogo, mnaruhusiwa kucheza.
Alafu tunaenda kwenye kilele cha wiki ya wananchi, kuna wachezaji wapya wameingia, kuna maingizo mapya.
Alafu mambo yataendelea vizuri, kila kitu kitakaa sawa.
Kwa hiyo na mimi kama msanii lazima nifanye kitu ili mradi kwenda sawa na muda.
Hapa ngoja.
Yes.
Unajua watu walikuwa wanajiuliza, Aziz Ki ametambulishwa kwa utambulisho wa kitofauti kabisa, haujamwandikia chochote.
Ngoja.
Lazima, kwa sababu lazima nikifanyia kitu cha tofauti, kwa sababu Aziz Ki mwenyewe ni mtu wa tofauti. Yes.
Kwa lazima siku mbili hizi mimi nitakutafuta unipe kitu cha Aziz Ki kwanza.
Yes, kabla ya hujanitafuta maana utakuwa ushakisikia, kwa sababu nafikiri ni kesho Watanzania au wananchi mkae tayari kwa kitu kingine.
Halo, halo. DJ, endelea kuwapa watu burudani.
Yes.
Sawa.
Endelea kuwapa mziki, endelea kuwapa burudani.
Itakuwa experience aina gani? Sir Jay, tumeshuhudia ukifanya performance kubwa sehemu tofauti tofauti, lakini performance ya mwananchi, siku ya mwananchi itakuwa kipekee kabisa. Unaenda kuandika historia katika maisha yako, lakini katika ulimwengu wa wananchi pia.
Kikubwa ni kuomba Mungu, kwa sababu kile ni kitu ambacho ni ndoto ya watu wengi kufanya. Unajua ile ni show kubwa, unapewa jicho na sikio karibia nchi nzima. Kwa hiyo na mimi natamani nifanye kitu cha tofauti, ni perform salama, nimalize salama. Nafikiri ile tena itaenda kufungua milango mingine katika maisha yangu na career yangu ya muziki. Yes.
Apewe ulinzi, apewe ulinzi.
Wananchi kwanza tupewe ulinzi, kwa sababu tunaonewa donge sana sasa hivi kutokana na kila kitu kiko upande wetu. Najua tumezoa makombe yote, hatujaacha hata moja, tumemaliza ligi unbeaten, tuna kikosi kizuri, tumezidi kusajili usajili mzuri. Kwa hiyo ulinzi, yani tunafaa kupewa ulinzi wa kutosha sana.
Sir Jay, mimi nikushukuru mwanangu.
Asante
Morrison utamtambulishaje siku hiyo?
sana. Nikupe hapa kidogo.
Nipe kidogo.
Ndo huyo huyo Morrison Sindo Benadi, David Bryson, mwaga majaro, mwaga na maji.
Ndio huyo huyo. Mwaga la maji tu.
Bwana, nitamaliza utamu. Kwa hiyo tomorrow watu wajipange. Yes. Na ndo huyo huyo remix inatoka muda saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Baada ya kufunguliwa tu kilele cha wiki ya wananchi, na mimi nitaachia.
Inshallah. Inshallah.
Inshallah.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.